Baada ya kutoa sadaka kwa yatima wanaoishi katika jimbo la Chumbuni lililopo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, mbunge wa jimbo hilo Ussi Salum Pondeza ametoa sadaka nyingine ya vyakula, fedha taslim na mavazi kwa viongozi ambao wengi wao ni wazee. Mbunge huyo amesema atahakikisha makundi yote maalum yaliyopo katika jimbo hilo yanapata sadaka hizo na kuahidi kutoa sadaka kwa wajane wanaoishi katika jimbo la Chumbuni mara tu watakapokamilisha utambuzi na kujua idadi ya wajane hao.
Inapofika Ramadhani huwa nawajalia wananchi wangu chochote kile kwa ajili ya kuanza Ramadhani, lakini inapokaribia siku ya Idi el-Fitri basi huwa natoa sadaka kwa ajili ya kusherehekea Idi, na mara nyingi huwa natoa fedha na vitu vingine kama mchele na nguo yote, angalau kama tulivyoamrishwa ndani ya Qur'ani kwa ajili ya sikukuu, watu wote wale kile chakula ambacho wanakipenda. Na sisi Zanzibar nafikiri jambo la mwanzo chakula ninachokipenda ni mchele, na ndio maana kama unaona nimetoa mchele. Lakini pia mtu anatakiwa siku ile ni sunna hata kuvaa nguo mpya. Sasa na mimi huwa najalia japo kanga au msuli, lakini naye iwe ni mpya kama ilivyotuelekeza katika dini yetu ya Qur'an.
Siku ya leo ni tutaka tufahamu labda ni kundi gani ambalo liweza kupewa upande wa sadaka.
Ya makundi ni yote, kwa sababu kwanza wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo, lakini mabalozi wote, watu jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi, lakini na kamati za siasa zote za Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo langu la Chumbuni. Kwa hivyo nimeona kategori yote kuanzia chini mpaka level ya juu ya watu wale ambao wako ndani ya jimbo langu. Kama nyote mtakuwa mashahidi, mayatima jana tumemalizana nao, kwa sababu jana tuliwaona mwanzo mayatima jana kuamkia leo. Lakini leo tumeona viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna siku nyingine kabla ya kuandama kwa mwezi, kuna siku ya wajane. Na jana nilisemea pale wakati na niko na mayatima. Kwa hivyo nilisema na hilo lipo, na sasa hivi najaribu kukusanya, kwa sababu huwezi ukatoka tu ukaenda, lazima upate zile takwimu sahihi. Hapa nilipo nikimaliza hapa basi nakutana na masheha ndani, wanipe takwimu zao nijue wangapi, halafu tuweze kuendelea na hilo. Kwa hivyo tukio lililobaki ni hilo la kuwaona wajane, na tutalifanya inshallah kabla ya kuandama kwa mwezi.
Baadhi ya wanufaika wa sadaka hiyo wameelezea furaha zao na kumshukuru mbunge huyo kwa jitihada za kuwasaidia wananchi wa jimbo lake, hasa makundi maalum kwa moyo mmoja.
Sadaka nimepokea vizuri kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani jinsi tunavyomalizia. Kwa hiyo nitapata kuanzia maisha ya kufungulia iftari pamoja na kuanzia maisha mengine baadaye pamoja. Mtoto kutokana na sikukuu ilivyo, jinsi lazima wazee tuwe hadhari sana na hali ilivyo ya ulimwengu kutokana na vijana walivyo, ili tuwachunge vizuri vijana, watoto tuwavishe mapambo mazuri ya kuvutia zaidi, ili kwa kuwavutia wabaya zaidi kutoka nje.
Kiukweli fursa tulioipata kwa mbunge wetu ni fursa peke yake katika jimbo letu. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza isipokuwa natoa shukrani na kumpongeza mbunge pamoja na wananchi wote kwa jumla.
Ongeza sana na tunashukuru sana, wanatujali toka kuanzia Ramadhani mpaka hii inaingia sikukuu, na mmeona ushahidi, ndo tuna kipolo cha mchele hapo juu, tena basmati wa aina yake. Kwa kweli tunashukuru viongozi wetu hodari, wanatujali wote kusema la haki, kuanzia mheshimiwa mbunge, mwakilishi na madiwani, wote wanakwenda sambamba. Tunawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu na afya njema, awazidishe baraka katika riski zao wanazozipata. Ombi kwangu kwa wanachama na viongozi wa Chumbuni, tushikamane, viongozi wetu hawa tuwe nao sambamba pamoja, kwa sababu hawabagui wala hawachagui, wako sote wametuweka katika quality moja. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa siku ya leo, tumefarajika. Ramadhan Karim na sikukuu njema.
Uongozi yoyote mwenye Mungu atakamjalia yote kupata ni bahati yake Mungu alimwandikia. Kwa hivyo tunasema hivi kwamba yoyote atakayemjalia kupata na sisi hatujali zaidi. Asiwe tena kwamba kujifanya yeye ndo akawa ndo yeye ndo yeye tu. Kwa hivyo kama alivyokuta wenzio wanavyofanya na yeye aendelee kufanya hayo hayo.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.